Hey, mambo.
Poa, karibu.
Asante, si uko poa?
Mimi mzima.
Si rafiki yako nimemkuta hapa?
Hapana. Toka jana namtafuta mimi pia, simpati kwenye simu yake.
Maana toka jana mimi nampigia simu hapatikani. Nikajua labda amelala kwako.
Hapana. Jana alikuwa hapokei kabisa simu, ila leo nimepiga simu yake haipatikani kabisa. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Lakini aliniaga akaniambia kwamba ataelekea Kijuso.
Basi poa. Mimi ngoja nielekee kumtafuta, ila kama atakuja hapa mwambie nilikuwa namtafuta.
Sawa, na mimi nitafanya jitihada zozote zinazowezekana ili mradi kumpata.
Basi poa.
Poa. Karibu.
Asante sasa.
Okay.
James,
Ndugu yangu niambie.
nadhani umemwona marehemu. Eti marehemu mdada alivyolala hivyo, nadhani umemwona ndugu yangu majanga.
Anza.
Yaani hapa kichwa changu hakipo sawa ndugu yangu, na roho inaniuma sana. Nafikiria ndugu yangu usiku ule ningemkataa. Hivi na mambo yangu nina mishe zangu zingine kabisa.
Nimemwona ndugu yangu. Sasa hapo nini cha kufanya sasa hivi? Tunafanyaje ili kusolve hili swala? Maana hili janga halitokuwa lako peke yako, itakuwa letu sote. Likikufika wewe ujue limenifika na mimi pia.
Yaani ujue James, yaani ukiniuliza swali kwamba tunafanyaje au tutafanyaje, yaani mimi mwenyewe muda mrefu ndo maana nilikuwa nakutafuta wewe unisaidie. Kichwa changu mimi hakipo sawa, yani na mawazo, yani unaona hiyo hali aliyopo nayo dada, alionayo dada, natamani hata mimi mwenyewe ningekuwa nimekufa nimepumzika.
Naelewa, naelewa. Usiseme hivyo,
Pana ndugu yangu, inaniuma
usiseme hivyo. Kuna kitu nafikiria hivi, kwa nini tusiwashe simu yake alafu kama ndugu zake watapiga tuwasiliane nao ili mradi waje? Au unaonaje?
hilo kama umewaza kitu, lakini sasa tutaanzaje kuambia au tunawezaje kusema hivyo vitu?
Wewe washa simu yake, washa. Ukishawasha simu yake, simu itakayoingia tutajua tunafanyaje.
Sasa cha kushangaza asubuhi nimeamka natamani nikupigie wewe simu na naangalia simu yangu imezima chaji na kwake imezima chaji, alafu hapa nyumbani luku imekata.
Changamoto. Tunafanyaje?
Tufanye hivi, we chukua hii simu yake, tafuta sehemu yoyote ambako kuna umeme ichomeke, ikishajaa tuiwashe kama ulivyosema wewe.
Fanya. Okay.
Yoyote ambaye atapiga tutajua namna gani ya kukabiliana naye. Ujue huu msala ndugu yangu kweli.
Kweli ndugu yangu, yaani hapo cha kufanya ni hicho. Hii niende nayo hata dukani, hata nikaombe hata kwenye duka sehemu anibustie tu hata kwa nusu saa tu, ili mradi ikiingia tu asilimia kadhaa nahisi itakuwa sawa.
Hiyo umewaza sasa. Unasikia?
Nini tena?
Tumweke sawa. Unasikia? Chukua hilo shuka, tumweke sawa. Unaona eh?
Sawa.
Ngoja ngoja ngoja.
Mweke na mikono. Majanga haya. Na mtu unapanga mambo yako vizuri, mwisho wa siku
Labda mtu kalala kaeka moja. Ila ndo msala hivyo ndugu yangu.
safi sana. Ndio hivyo sasa, utafanyaje sasa? Hapo cha kufanya mi niende tu nikaeke simu chaji.
Sasa unasikia ndugu yangu, usiniache peke yangu.
Mi kama nusu saa tu mi nakuja. Hii swala lazima tulisolve wote.
Ili tujue tu.
Mi na wewe ndugu yangu siwezi kukuacha kwenye majanga kama haya.
Fresh, pambana ndugu yangu.
Kwa mi naenda kama nusu saa narudi.
Sawa basi, usikawie.
Na hapo.
Yaani wewe Dada, nakuchukia kwa maisha yangu wewe. Yaani mtu mnakuja mna matatizo yenu, unakuja unaamua kabisa kufia kwenye chumba changu, yani mimi nihangaike. Kwa nini usinge tunaambia kwamba nikushushe kule hata barabarani? Unakuja kuniletea msala, sasa mimi naishije?
Sumaya. Oh. Sumaya, kwani upatikani? Hey. No. Sumaya nini?
Baba nigie maji ya baridi hapa 700.
Ah, maji ya 700.
Ya baridi, angalia baridi baridi, sio jiji wakae ndugu yangu, nataka nipozekee kidogo.
Ah, sawa.
Ehe. Uhakika au sio?
Ah, haya uhakika.
Fresh kabisa au sio?
Ah, poa poa.
Bwana pamoja.
Chuma chenyewe hicho.
Ah, chenyewe baba.
Eh.
Poa poa.
Sawa sawa. Haya.
Kaka, habari?
Ah, safi kwema.
Kwema. Bwana samahani. Nilikuwa napita naelekea hivi. Ila nimeona simu yangu imezima chaji hapa sasa, nilikuwa naomba msaada kidogo unisaidie unibustie hata kwa nusu saa hivi. Nikienda kwenye shughuli zangu nikirudi niipitie hapa kwako.
Ah, ila we mgeni bado sikutambui hapa.
Sio mwenyeji sana ila napitaga sana hapa.
Ah. Ah, sawa.
Kwa nilikuwa naomba unisaidie hivi. Kama baada ya nusu saa hivi nitapita, nitaipitia.
Nusu saa. Okay, sawa.
Ila sasa samahani, nilikuwa naomba usiwashe ndugu yangu.
Sawa. Ah, nisiwashe.
Kwa sababu kuna watu wananisumbua sumbua sana ndio maana nikaizima kabisa.
Ah, sawa.
Sasa baada ya nusu saa napitia hapa.
Haya, sasa.
Ah, asante.
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Haya, asante sana.
Hello.
Halo, niambie.
Kwa hiyo kaka umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Ah, nimeenda kwa rafiki yake, Rafiki yake mwenyewe ameniambia toka ameachana naye jana hajaonana naye. Na najaribu kumpigia simu hapatikani.
Sasa kwa hiyo hapo umeamua vipi?
Kiufupi rafiki yake amenielekeza kwamba kuna sehemu ambayo nikienda naweza kumkuta.